Vita vya maneno kati ya Burna Boy na Shatta Wale vimeendelea huko Twitter pamoja na Instagram. Story iliyopita unaweza ukitazama, na nimekuwekea link pia katika description ya video hii. Ilikuwa ni jibu lake Burna Boy ambapo amemwambia Shatta Wale kwamba waingie ulingoni kuzichapa kavukavu. Shatta Wale amejibu pia kwa kuweka mfululizo wa tweets hizi hapa ambazo nitakutafsiria zile za muhimu. Alianza kwa kusema, ile Richard Mille uliokuja kuwazima kwa Big ulinunua mwenyewe? Bana toy, unakwara kiasi gani? Kwara sijui anamaanisha nini. Nilipokuonesha nyumba zangu ulikuwa unauliza kama ilikuwa ni hela ya muziki. Akaja kuandika kitu ambacho sijakielewa, kwasi boy like you. Afu akasema usiwe boya sababu mimi siendi hivyo. Una bahati na mheshimu mama yako. Akaongeza kitu ambacho sijaelewa pia anaposema like I go say your mother wa. Angalia umaarufu ulivyokufanya. Mshikaji wako Shalala anajua kiasi gani nimetumia kwako kwa miezi 7. Sitokupiga, nitakuvunja shingo. Usije GHANA, umelitaka hili. Na usiite polisi utakapokanyaga GHANA. Akaendelea katika tweet nyingine, cheni ya dhahabu uliochukua kwa nguvu kwa KB naomba uirudishe. Alafu akasema anataka kukupiga hata sasa hivi, umewakanyaga wengi, GHANA itakuwa kama miniskirt kwako. Alafu akaja kuweka hii hapa tweet ambayo sitaiweka kwa sababu ina maneno makali kidogo, lakini alielezea tu kuhusiana na kwamba kuna story aliambiwa na wanawake ambao Burna Boy amewahi kuhusiana nao, wakawa wanamueleza kwamba Burna Boy ni zezeta katika yale masuala. Kwa hiyo akamwambia hapa kwamba utawezaje kupigana na mimi kwa saa moja wakati hata dakika 5 katika ile sekta hauwezi kumaliza. Kwa hiyo anasema inabidi ujifunze kuwaridhisha kwanza hao, halafu hiyo ndio iwe kama gym yako. Kwa hiyo ameeleza kitu kama hicho. Anaendelea kwa kusema, kumbuka mama yangu haendeshi kazi yangu, yani career yangu, ninaendesha mambo yangu mwenyewe kimtaa. Kwa hiyo kama mama yako akikuangalia ukinidis na kusahau nilikuokoa wakati polisi walikuwa wamekuzonga Niger, basi naye ni wale wale, ndio maana simjui baba yako. Akaongeza, sidhani kama kweli ulipata mafunzo ya baba, unamficha baba yako kwa kila mtu sababu ulisema hutaki watu wajue kuwa ni fita. Sasa fita hapa sijaelewa, fita fundi, mtu wa mavazi ama vitu gani, lakini ameeleza kwamba hii ajira ambayo baba yake Burna anaifanya ni aibu kiasi ambacho hataki kumweka wazi baba yake. Ulipokuwa umekimbia, nani aliyekuwa mwenyeji wako na mama yako na mpenzi wako South Africa? Akaja kuweka video ambayo inaonyesha walikuwa wameshoot video ama walikuwa na shoot video ya collab yao, walishawahi kufanya wimbo pamoja. Akasema katika hii video, hii ilikuwa video shoot yetu Hosana, nilipokuonesha dola 120,000 Godfather wangu amenipa, ulikuwa unazinusa kama, akaandika neno ambalo sio zuri kulisema. Na ileta video nilipokupa nguo ulizovaa kuanzia juu hadi chini, usiye na shukurani wewe. Alafu akaendelea kwa kusema, si John, toka kichwani hadi miguuni, sikuipenda nguo hii lakini ulilazimisha kama mtunzaji wa bustani yangu. Akaweka hii moja kucheka kwa sababu alimdharau. Alafu akaja kumalizia na kusema kuwa dis Godfathers wangu ni tusi kwa kanga kama wewe, hutafurahia muziki tena. Kumbuka hiki, mpe Big Richard Mille yake, anasema uliiba. Akawa amemalizia hapa, unaona ametupa shutuma nyingi kwamba kuna hii saa ya Richard Mille ambayo ni ya mtu aitwaye Biggie ambayo aliazima Burna Boy. Sasa unaweza ukahisi kwamba hapa ndio ushindi wake Shatta Wale kwa kumrushia lawama na shutuma nzito hizo Burna Boy. No, the game is not over. Burna Boy amekuja kujibu kwa maneno makali sana, ambapo mpaka amekuja kuomba radhi kwa sababu it is too much kwa hiki ambacho amekiandika. Ameanza kwa kuandika hii hapa ambayo ni ndefu, akijibu kile ambacho Shatta Wale amesema. Anasema, LOL Shatta Wale, nina pesa nyingi kuzidi wewe na Godfathers wako mkijiunganisha. Unaojulikana kwa kuongea uongo wa kipumbavu tu. Kipindi pekee ambacho ulikamatwa ni pale ambapo ulidanganya kwamba umepigwa risasi. Ulikutana na mimi kipindi ambacho kweli nilikuwa nawakimbia polisi. Mimi ni gangster bro, sio mpuuzi kama wewe. Hakuna mtu ambaye anakuchukulia serious mpuuzi wewe. Nimetoka kununua RM kwa maana Richard Mille nyingine ya 3. Hakuna kitu ambacho unamiliki. You own nothing at all. Gari zako zote unaziazima kutoka kwa Salty na wengine. Una pozi katika Rolls Royce ambazo umeziazima. Unasema umenunua AM, sijui ni Aston Martin au nini. Haujawahi kunionyesha nyumba zako kamwe. Amemjibu kuhusiana na ile kauli kwamba Shatta Wale alipomuonesha nyumba Burna Boy akawa anapagawa kwamba bro, hizi umenunua kwa muziki tu ama vipi? Kwa hiyo hapa anasema kwamba you never showed me no house ever, hujawahi kunionyesha nyumba yoyote, sijawahi kukaa katika nyumba yako, nilikuwa katika nyumba ya Coffee Bot. Na hapa akamalizia kwamba wanawake wote wa Shatta Wale wanampenda yeye Burna Boy. Kaja kuweka hii hapa nyingine akisema Shatta Wale, ulijaribu kumbaka msichana ambaye nilimleta Ghana kipindi hicho. Siwezi kusema jina lake, lakini najua wewe na Kofi mlichokifanya. Hiyo ndo sababu halisi kwa nini nataka kuona meno na damu yako kwenye sakafu. Nataka kuona ukipigana na mimi kama mwanaume. Hata kama najua kwamba we ni mbwa usiye na afya. Ningeweza kufanya ufe miaka hiyo kama ningetaka, lakini hauna maana yoyote. Wewe ni papi mgonjwa, mbakaji. Akaja kuweka hii hapa, of course mwishoni sitasoma kwa sababu ni maneno makali sana ameandika. Amesema Range Rover zako zote zinamilikiwa na Serik Abbas, Salty na wengine, na wewe ni mbakaji katika maisha halisi. Nina mengi ya kusema, lakini tayari nimekwisha sema mengi sana na nimetoka katika hulka yangu. Kwa hiyo niambie tu ni lini na ni wapi unataka ujifunze somo lako. Huko mwishoni aliongea maneno makali sana, tukielezea hapa ni ngumu. Baada ya kusema hivyo, Burna Boy akaja kuomba radhi kwa kusema I'm sorry everyone, I don't do this type of shit. Fighting a pig will only leave you dirty. Kwamba samahani kwa kila mmoja, huwa sifanyi haya mambo ya kipuuzi. Kugombana na nguruwe itakufanya tu uwe mchafu. Nimemwacha nguruwe aniingie, lakini naahidi kwamba hii ni mara ya mwisho kuruhusu kufanya kitu kama hiki ama kufanya kwenda katika hatua kama hii. Kwa dhati kabisa naomba radhi kwa kila mmoja. Sitakuwa katika mitandao ya kijamii mwaka wote huu, naondoka. Tukutane katika maisha halisi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Burna Boy amemaliza, na sasa hivi kule Twitter wana trend kwa sababu ya badilishana kwa maneno haya ambayo ni makali kweli kweli. Sijui Shatta Wale atajibu nini tena, kwa sababu hizi shutuma ambazo Burna Boy amemrushia na matusi aliyompa ni mazito kweli kweli. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale.
Hello.
Oh, wait, what happened now, Wale?
I did Ghana, man.
I dey come now. Wale.
Hello.
Oh, wait, what happened now, Wale?
I did Ghana, man.
I dey come now.